The people from Eastleigh, watu wa Eastleigh, they are so concerned about their businesses because wamepata information that is so sensitive. Now, this man you see here anaitwa Adan Duale. He is the current Minister of Health. As you all know, he is the CS. Na huyu jamaa anatoka huko Garissa, you all know, he used to be an MP. So now, jamaa, he is speaking on behalf of the people from Eastleigh. Wazee walikuwa wamekaa chini and they were speaking. Wamesema ya kwamba that they have or they got information that Rigathi Gachagua, this man you see here, the former deputy president, he had allegedly, anamuita pia jina ya Wamunyoro, as you all know, mostly they use that name. So the guy anasema, the guy from Wamunyoro, this guy you see here, basically Rigathi Gachagua, yani amemobilize goons so that tomorrow when Sabasaba comes, they attack specific places, Eastleigh and town, as you all know, CBD. So wakiattack CBD, wata attack shops ya watu, they loot Eastleigh, they loot. But I'm going to share a video with you where Adan Duale says that the people of Eastleigh are ready. Anybody who attempts to loot a shop in the process, we ukikufa na upatane na Mungu yako, hakuna mtu familia yako watakuja kulaumu. The people from Eastleigh are equipped. Wewe ukiandamana, we andamana, no problem. This is Kenya. Everybody have the freedom of protesting. But if you loot someone's shop, we jua tu Kenya itakupata, hakuna mtu mwenye atasimamia. Umeelewa? Eastleigh is not town. Let's just be honest. Eastleigh is not town. Wewe ukiandamana na uvunje duka ya mtu, ufanye kitu yoyote, wewe jua kenye itakupata ni wewe na wewe pekee. As a goon, do not try to go to where? Eastleigh. If you have the mentality of looting, wewe usiende Eastleigh. Let me just be honest with you. Usiende Eastleigh. In short, let's watch a video where Adan Duale is speaking, and then we will come back on the issue of Supreme Court, where hawa watu wanasema that he also spoke about that wenye wanasema ati mtoto akizaliwa nje ya ndoa, he is also supposed to be given part of the family property if parents die, and the Muslim community are refusing. He also spoke on that, and we will also look at one or two other videos. But first, let's look at Adan Duale.
We are aware tomorrow Wamunyoro has organized goons in Githurai, in Kiambu, and many in Embakasi, so that they go and loot and cause mayhem to areas like CBD and Eastleigh. We are telling them we are ready. The people of Eastleigh will defend their property. The people in CBD will defend their property. The government security agency will defend the lives and the property of the people of Kenya. That is a constitutional mandate. The issue of the Supreme Court is not an issue to us, because the Constitution provides the freedom of worship. The Constitution has given the Muslims the Kadhi's Court to deal with matters of inheritance, marriage, divorce, and family values. And children are born out of wedlock have no place in Islamic inheritance. It is not me saying it. It is the Holy Quran. And when the Holy Quran and the Constitution, which is a man-made, conflicts, we the Muslim, regardless of our status, we will abide by the teaching of the Holy Quran and the Sunnah and the teachings of the Holy Prophet, may peace be upon him.
Kama unajua wewe ni Msomali, nataka nikupe breaking news. Sababu mmepangiwa, Gachagua amewafikia. I want to tell you, mkae chonjo na mkae rada. Last maandamano ya 25th mliona vizuri ni biashara zao ziliporwa na zikaharibiwa na zikaibiwa na zikachomwa. Sababu ya watu wawili, kuna mtu wa DCI anaitwa Amin na kuna mwingine Nurdin Haji wa DPP. Watu wa opposition wanasema kuwa hawa Wasomali ndio wana defend serikali. Sasa wamepanga kuwa siku ya Saba Saba wanataka kuvamia biashara za Wasomali Eastleigh. Now, mimi nataka niwaambie, wamepanga vijana kuwamwaga Jogoo Road, wamepanga vijana kuteremkia Bama, wateremkie Mlango, wengine waingie watoke na side ya Gikomba. So kama ni Msomali na kwa Eastleigh, Hiyo siku nawaomba, chungeni biashara yenu, mtu asiwachokoze, sababu mimi sijaiona Msomali ameenda kuiba mali ya mtu. Msomali hajaienda kuchoma biashara ya mtu mwingine. I want to ask, please, kwa nini mnataka kuharibu uhusiano ya Wasomali na Wakenya wengine? Hawa Wasomali pia na Wakenya. Kwa nini unaenda uchome biashara ya Msomali? Msomali hajaichokoza Mjaluo, Msomali hajaichokoza Mkikuyu, Msomali hajaichokoza kabila yoyote. Lakini kutumia maandamano ya Sabasaba kwenda kuvuruga amani ya Wasomali, mimi kwangu naikataa. Sababu sisi huku Garissa tumekaa na amani na Wasomali. Maandamano hata ikiwa Garissa, hatujaiona mali ya mtu ikichomwa, hatujaona vijana wa Somali wakichoma mali ya Meru ama duka ya Mkamba ama ya Mjaluo. Hawa watu ni watu ambao wanapenda amani. So tafadhali, kama mnapanga maandamano yenu, please pangeni maandamano ya amani. But mambo kwenda kuvuruga amani kwa biashara wenyewe, hiyo si mzuri na serikali itakubali. And this is my message to our President William Samoei Ruto. Ruto, kaa chonjo. Hao watu wako na mpango mbaya, nataka ukae ange kama president. Toa makucha kama president. Hata kama ukisema ni dictator, please protect Wakenya. Na ukae ngumu. Hao watu wasikubembeleze. Juu ukikaa mpole hivi, hii kitu ndio wamepanga hapa mbele si kitu mzuri. Hao jamaa wanakupangia mabaya na wanapanga kitu kibaya zaidi. Na hao watu wanapanga kukupindua katika hii serikali. Kaa ngumu, hata wakisema Murkomen ajiondoe ama akuimpeach, Murkomen hakuna mahali anaenda, Lang'ata hakuna mahali ataenda. Na wewe ndio bado utakuwa president. Lakini what I can tell you, Mr. President, kaa ngumu, kalia watu ngumu.
Unajua tulianza na hata sisi wengine wetu tulikuwa tuna support Gen Z, lakini tulikuja kukimbia Gen Z wakati tuliona kwamba kuna watu wenye wanataka kuwa wanasiasa, wanataka kuanza maisha yao ya activism, wenye wanataka kuanza maisha yao na vile wataingia kwa uongozi. Sasa niamua kuchukua uongozi ya Gen Z. Saa hizi ukiangalia hata wenye walikuwa wanasema saa hizi kuna leader Gen Z, hakuna Gen Z kwa ile leadership. Kuna watu juzi walijitaja kwamba watu wanne they are the leaders of the Gen Zs. They are not leaders of Gen Zs. These are anarchists. These people are after violence. It is very sad kwa sababu unajua Nairobi County na Nairobi CBD is the most hit. Leo ukitembea pale chini Tom Mboya, Ronald Ngala, Luthuli, you will see a trader whose stock is only 500,000 trying to put a steel door worth probably 300,000. What is that cost for? Why do you put that heavy steel? Why do you put that cost on a very small trader? You see, if people cannot be able to manage the protests peacefully, I think it's a high time we go sit down. We have a conversation. Vile Mheshimiwa Raila alisema kwamba let's have a national conversation. Kuna kitu unataka na mimi pia nataka. There is no achievement you are going to get from the streets. If anybody is telling you that the protest is going to achieve anything, is going to remove Ruto from office, is going to remove sijui elected leaders gani. Leo nasikia kuna watu wanataka kuoccupy manyumba zetu. Unajua ukikuja kwa nyumba yangu kuoccupy, sasa it will be matter of life and death. I beg the people that we have to bring sanity into this. And if we don't bring sanity now, we'll burn this country. If I agree with the media house today and decide to go and burn down the media house, what is that use? What is that? For what? You go to State House today, you want to burn down State House. It will not be easy. How many lives are you going to sacrifice at the gate there? I beg the people of Nairobi, I beg the people who are interested in leadership, kujeni tuwafunze vile mnaingia. Wengine wenye walikuwa wamechukua lessons zetu kama Kasmuel McOure, saizi ako US. Anapewa further studies. In the next 6 months atarudi hapa. Ataanza ku vie for political seat yenye anataka. Lakini unafikiri kwamba hii running battle ita win political seats? In fact, if you go to the grassroots, which these leaders are leading, these are grassroots leaders because they are MCAs. These grassroots leaders will tell you that our youth, some of them are sitting here. These our youth don't even resonate with what is being demanded here. Eh? Kwa ground vitu ni tofauti sana. So tunaomba kwamba watu watulie, watu wapatie viongozi wenye walielectiwa heshimiwa. Hata mimi kuna viongozi wenye sikubaliani nao, lakini siwezi kukimbia kwenda kuwatoa maofisini ati niende nivunje maofisi yao ama tuwachape. Sidhani kama ni vizuri. So tunaomba tu Wakenya wakuwe watulivu sana sana. Nairobi tumeumia sana. You cannot keep, we are even repairing dustbins. We are putting dustbins around the city. We are putting roads, zinakuja zinachomwa. So it's like we are wasting. In 20 people will ask us what you have done. Well, what we have done, you are burning. So what will we tell people that we have done? It is not fair. I beg you, I beg Kenyans, I beg Nairobians, please, let's protect the peace we have with our lives. Asanteni sana.